Ndugu yangu.
Yaani
Eh.
we mtu kumbavu hivi ndio unanifanyisha kazi ya kufungua mlango
Kamata yako hiyo.
Na mkono make sure kila siku unapaka mafuta.
Kwani mkono yangu iko aje?
Mkono yako ni ngumu kuliko hata uchumi ya nchi.
Ah, wacha bwana, wacha bwana, wacha bwana.
Niambie leo ni nini imekuleta?
Otherwise huko iko sambamba.
Niko hapa.
Mimi niko vizuri.
Ndio.
Sasa unajua huu mwaka nataka kupanga mambo yangu yanyoroke.
Mambo yako nyoroke. Unataka kuniambia last year ilikuwa imeenda kwa mkombo hivi kidogo?
Inyoroke vizuri. Last year nilijaribu kupanga, lakini kuna kitu moja nilikosa. Ni kama sikupata wakili.
Ndio, sijaelewa.
Yani sikupata lawyer. Yani mtu wa kunishauri. Unajua kama president ako na advisor. Sasa nimekuchagua wewe huu mwaka ukuwe advisor wangu.
Oh. Ah, umeamua mimi nikuwe na advice President Ruto.
Ukuwe advisor wangu. Bas, we si president, we unani advise mimi.
Mimi sasa wewe unaweza nilipa kweli? Wewe unaona mimi ni wacha ukumbavu bana, eh?
Ndugu yangu we wacha. Huu mwaka ukiisha, ile baraka itakuwa imenyoroka hivi mbele yako. Zitakuwa zimenyunyuka. Hata utakuwa mfupi.
Umeamua wewe na nani hapa mkuachani? Wewe na neno hapa no separation.
Hakuna kuachana. Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe na yeye mnafuatana hivi, yeye ni sako, wewe ni pako.
Sasa wacha niende straight to the point.
Ndio.
Niko na idea.
Leta.
Idea yangu ya mwaka
I hope sio kitu ya ujinga vile nimekusowea vitu.
haiwezi kuwa ya ujinga pana, ndugu yangu. Wewe si unajua mimi ni Mose.
Okay.
Mosese the storyteller.
Oh, ndio.
Wananiitanga kijana ya kina Weta.
Ndio.
Eti juu naitwa Mosese we.
Ndio.
Lakini si mimi si Wetangula.
Ndio.
Juu sitatangulia. Sasa niko na idea.
Ikuje.
Idea yangu huu mwaka nataka kutengeneza mbolea. Nataka kutengeneza mbolea niuzie wakulima wote. Hii Nairobi nataka kutengeneza mbolea. We niulize ni aje? Tatengeneza na namna gani? Hautaki kujua natengeneza aje?
Nairobi. Mpolea.
Si ungoja kwanza nikwambie.
Anyway, endelea, eh?
Ninataka kutengeneza mbolea. Unajua hii mbolea nataka kutengeneza namna gani? Kuna choo Nairobi, si kuna choo? Kila kona, kila ploti iko na choo. Na watu wanaweka kitu inaitwa mavi, yani pupu. Wanapupu bure tu ovyo ovyo. So mimi nikichukua hizo pupu zote, niziweke pamoja, nitengeneze mbolea, niuzie wakulima. Wewe uone hiyo ni product raw material ya bure. Natumia material yani bila kununua.
Hebu nikuulize, kuna wakati uliwahi kosa class mbili tatu kwa shule? Kuna lesson zenye ulikuwa unakosa kama science hivi, CRE, geography na nini na hii ingine inaitwa aje? Science. Kuna wakati uliwahi kosa?
Nakumbuka kuna subject moja tu sikuwa napendana, inaitwa social studies.
Ndio maana
Hii mambo ya sijui na nikapatana nayo high school ilikuwa inaitwa geography. Sasa hii geography kuna vile hii mambo ya rocks sijui mambo ya nini, sisi kuna venye sikuwa naendana.
Haya, unaona hapo kwa mlima, sikiria hivi. Sasa wewe ni kama kichwa yako imekuachilia kidogo.
Nishike hivyo.
Unajua kichwa yako imeamua kutembea bila mwili. Kichwa yako imeamua kuenda, ikaamua ikasema uipate mbele.
Yaani ndugu yangu mimi natoka huko kote nikuje ukue advisor wangu unaanza tena kumatusi.
Nairobi, ngoja, si, sasa na advice aje mtu mwenye asapotea. Wewe umepotea Nairobi ampolea wapi? For where? For what for? For who? Since when?
Sasa unajaribu kusema hii TI haitawaka.
Go back to your drawing board. Yaani utafute kitu kingine unaweza fanya hata kama utauzia watu migwa ama usio, in fact si wewe ni waingo. Rudi nyumbani, chukua hata kama ni kuku, anza kuuzia watu. Kitu ina make sense ama hata kama ni mayai ya kuku. Eh? My friend, why are you wasting your energy? You are wasting your energy, your time.
Mayo.
In fact, wewe ndio unategemewa na nini? Na generation yako. Eh?
Kusema kweli.
Wasasi wako wanakutegemea. Wamepotea.
Lakini naona hii wewe unajua mbolea imepanda bei.
Wameweka matumaini kwa mtu pumbavu. Hakuna, unafikiria kama mjinga. Wewe ende utafute kitu ya kufanya. In fact, umeniwastia wakati, umeniwastia.
Unataka kusema
In fact, I was taking a heavy lunch. Unakuja kunipigisha stories za ujinga bwana.
ulikuwa na kulako laji.
Toka ujinga hapa.
Ulikuwa na kulako laji. Au si kwako hivi?
Very useless.
Sasa nasema hii idea haiwezi work. Yo mkisia na kuanga yako na ujinga sometimes, lakini ndugu yangu si hata unipe yako ukali kidogo tu. Sawa.